Pale pale. Leo tutaangalia kipengele cha nne. Tuliweza kujifunza kipengele cha kwanza, cha pili, cha tatu. Cha tatu kilichokuwa kinazungumzia tamaa ya pesa. Sasa leo tutaangalia kipengele cha nne. Hiki nacho kimekuwa ni nguzo ya kuwayumbisha watu na kimekuwa ni kitu ambacho watu wengi hawafiki kwenye hatima zao. Yaani hiki sasa hiki ndo kimewafanya watu wengi sana wasifike kwenye makusudi yao. Somo linasema mambo 10 hatari yanayokwamisha hatima yako. Yapo mambo yanayokwamisha hatima yako. Kuna wakati umepanga jambo lako ulifanye, lakini linashindwa kufika kwenye kusudi kwa sababu ya vitu baadhi. Sasa hivyo vitu tayari nimeshaanza kukufundisha. Tulijifunza cha kwanza, cha pili, cha tatu. Leo tutaenda kutazama kipengele cha nne. Kipengele cha nne kinasemaje? Kipengele cha nne kinasema kiburi. Moja ya kitu ambacho kinawafanya watu wengi sana wasifike kwenye hatima za maisha yao ni kuwa na kiburi. Kiburi ndo kimewafanya watu wengi washuke kwenye maisha. Kiburi kimewafanya watu wengi wasipige hatua kwenye maisha. Kiburi kimewarudisha nyuma watu wengi sana. Kiburi kimekufanya wewe unayenisikiliza usifike kwenye hatima yako. Kiburi kimekufanya wewe lile kusudi ambalo Mungu alikuwa ameliandaa kwenye maisha yako lisitimie kwa sababu ya kiburi. Tunaangalia Yona alipopewa agizo na Mungu kupeleka ujumbe kwenye nchi fulani. Tazama Yona pamoja na kiburi chake alitaka kumkimbia Mungu. Lakini angalia Mungu alichokifanya, alimuweka kwanza ndani ya tumbo la samaki ili sasa akili zake zimkae sawa aweze kutii sauti ya Bwana. Lakini alipokaa kule ndani ya siku tatu, yupo ndani ya tumbo la samaki, kiburi kilimuishia, akaamua yeye mwenyewe kuondoka na kumtii Bwana. Sasa watu wengi wamekuwa na kiburi, watu wengi kiburi yani kimekuwa ndicho kitu ambacho kinawarudisha nyuma. Sikiliza mwana wa Mungu nikwambie, yawezekana kuna wakati ulipewa mtihani wa kufanya, si kwamba mtihani wa darasani, ulipewa mtihani na Mungu kwamba utakapokamilisha huu mtihani basi utatoka kwenye level uliyokuwa nayo, kisha utapanda level nyingine. Sasa kutokana na kiburi hukufanya kile ambacho Mungu alikuwa amekuamuru. Ndicho leo kimekufanya wewe umeshuka kwenye maisha yako. Ndicho leo wewe kimekufanya haupigi hatua. Aidha ulikuwa tayari upo kwenye hatua ya kufanya jambo fulani, lakini kwa nini hilo jambo limerudi nyuma? Ni kiburi. Kwa nini hilo jambo halipigi hatua? Ni kiburi. Sikiliza, uchumba wa watu wengi umevunjika kwa sababu ya kiburi. Haijalishi ni kijana wa kike au haijalishi ni kijana wa kiume. Uchumba wa watu wengi leo unavunjika kwa sababu ya kiburi. Na uchumba mwingi unakaa kwa sababu ya kiburi. Unapokuja kugundua mwenzako kuwa ana kiburi, hautaweza kuingia kwenye hilo agano kwa sababu mwenzako tayari anakuwa na kiburi. Tazama leo watu wengi sana wanakaa kwenye uchumba kwa muda mrefu. Sababu ni nini? Sababu ni kiburi. Kiburi ndicho kimefanya watu wengi sana kuto kupiga hatua. Hata shetani kilichomfanya mpaka akashushwa ni kiburi. Kutaka madaraka ni kiburi. Sasa leo ngoja nikwambie kitu kimoja. Kale ni hii tulionayo. Hii tulionayo. Ukikuta mtoto njiani, acha tu nikupe mfano. Mfano mmoja wa kabila letu sisi Wasukuma. Kabila letu sisi Wasukuma, Mungu ametujalia kuwa na heshima. Lazima nilizungumze hili. Mungu ametujalia kuwa na heshima. Tazama, ukitembelea Usukumani, Kila mtoto utakayekutana naye, mtoto wa kike atakayekusalimia lazima aweke goti chini. Hiyo ndo kanuni ya kwanza ya heshima ya mtoto wa kike wa Kisukuma. Lazima atakaposalimia tu goti litafika chini. Lakini leo sasa tunarudi sasa kwenye mazingira haya tulionayo, Usukumani huko huko, kizazi hicho cha sasa hivi sasa cha Usukumani na huku mjini. Yaani leo ukikuta binti au mtoto mdogo au mtu ambaye yani hawezi ukalingana naye kukusalimia shikamo baba, shikamo mama, shikamo dada, ni ngumu sana. Yaani anaona wote tunalingana, mambo vipi? Yaani ndo salamu za sasa hivi, mambo vipi? Ukimwambia wewe mimi unanisalimia mambo vipi, tunalingana. Sikiliza majibu atakayokujibu. Huyo ni mtoto wa 2000 sijui na kumi na ngapi, wa 2000 sijui na nane. Majibu atakayo kujibu ni kusalimia wewe, kwani salamu inakupa chakula? Kwani salamu ni benki? Yaani kuna majibu atakayo kujibu. Shida nini? Ni kiburi. Mtoto namuonya kiburi. Acha tuangalie kwenye kitabu cha Mithali 19 mstari wa 23. Mithali 19 mstari wa 23. Kiburi cha mtu kitamshusha. Tazama, kiburi chako wewe kitakushusha. Nimezungumzia swala la uchumba. Mtu tayari ulikuwa umeshapanga mipango mizuri kabisa, ulikuwa umeshaweka kila kitu sawa kabisa, lakini mwenzako anakuja kuwa na kiburi, tayari kiburi kitakushusha. Na watu wengi kwenye mahusiano au kwenye uchumba wameshuka kwa sababu ya kiburi. Kiburi ndicho kimewashusha, wameshindwa kutimiza agano lile ambalo walikuwa wamelipanga. Shida nini? Shida ni kiburi. Bali mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimiwa. Bali mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimiwa. Leo nani utakayemwona mtu mwenye roho ya unyenyekevu? Kwenye 100 utapata mtu mmoja. Kwenye watu 50 utapata watu wachache sana. Kwenye watu 1000 utapata watu wachache sana wenye unyenyekevu. Lakini kwenye kizazi hiki cha leo, kizazi hiki cha kwetu hiki cha 2000, hiki kizazi hiki cha leo hiki, kupata mtoto mwenye unyenyekevu ni ngumu sana. Yaani mimi kuna watu wengine nawaambiaga tu, nawaambiaga kabisa, nawaambiaga tu kwamba wakati mwingine ukitaka kuoa, vijana sisi ambao tunakuwa sasa hivi tukitaka kuoa, bora tu tuende Usukumani. Kwa sababu tena Usukumani kijijini kabisa, sio Usukumani eti Msukuma wa daa, Msukuma wa daa huyu Msukuma gani? Twende kabisa kule kijijini kabisa, kule kijijini kabisa, kijijini kabisa. Tukaoe kule. Kuna heshima, wazazi wetu Wasukuma wanatengenezaga heshima kwa watoto wa kike kupita maelezo. Achana hivi visukuma hivi ya mjini mjini hivi vinakula vichips hivi visukuma visukuma hivi ovyo ovyo hivi. Achana navyo hivi. Twende kule kabisa, kule penyewe kabisa, kule penyewe kabisa. Tulikotoka sisi. Yaani penyewe kabisa kule Usukumani kabisa, penyewe kabisa tulikotoka sisi. Yaani kwanza heshima tu, heshima. Heshima tu itakufanya hata kama ulikuwa umpendi utampenda. Heshima tu. Heshima tu. Yaani heshima ya yule binti wa Kisukuma, heshima tu alionayo. Yaani hata kama sijui ni mweusi, sijui ni rangi gani, sijui, yaani ile heshima tu. Utajikuta wewe mwenyewe umempenda kwa sababu ya heshima yake. Yaani kimetengenezwa kitu kwa watoto wa Kisukuma wa kike. Bado utamu. Na kweli kule kuna heshima. Yaani unaweza kaenda kwenye mji wa mtu, mfano kwa hapa Dar es Salaam ukaenda kwenye mji wa mtu, utafika utaomba maji ya kunywa, Kitoto kinakwambia unajua bei ya maji. Huyo mtoto huyo wa hapa Dar es Salaam. Lakini acha niongee na Kisukuma, lakini ulojo kubise ulo kubise akanegine katoro kweli lukalomba menzi kale kwenera leo mpaka kaletu janizwi, yani maana yake anapiga mpaka na goti. Utamaliza kunywa maji katali katugije nizwi kashika kenako tulage heshima paka kaletu janizwi ukupokera minzi ukukang'wa pakuku ukumala hikubuka. Hebu nicholera kuwa Dar es Salaam aha wa heshima kiti basukuma nicholelage. Sipo hapa kulisifia kabila hili, ila nipo hapa kukupa mfano wa heshima. Hakuna kiburi. Lakini leo kuna viburi, kuna vitoto yani wazazi wenyewe kwanza wameitengeneza kiburi. Unaonya mtoto, mtoto anakujibu. Kiburi kimetengenezwa na wazazi. Sasa watu wengi leo wanashindwa kufika kwenye hatima za maisha yao kwa sababu ya kiburi. Sasa leo mfano mimi tuseme nina kampuni nataka kuajiri mtu. Huyo mtu nitamwajiri leo, lakini atakapoona ana kiburi lazima aweze kufanya kazi yangu, na mimi siwezi kufanya kazi na watu wenye viburi. Tayari ameshuka. Kama mshahara ilikuwa ni laki, 100,000 au na kuendelea, tayari hiyo laki ameikosa kwa ndani ya mwezi. Amekosa. Kiburi. Sasa nakupa mfano. Mimi na sabuni tunaangaza sopo. Sabuni. Kuna wafanya kazi pale. Sasa umefika muda wa kazi, unaniambia labda bosi leo sijisikii vizuri, au labda nina usingizi, au yani kwanza namna ya mazungumzo tu mwenyewe, jinsi unavyotoa taarifa. Mimi kama bosi, wewe hiyo siku lazima huna kazi. Hiyo hiyo siku hauna kazi. Kiburi kimewafanya watu leo warudi nyuma. Kiburi kimewashusha watu kwenye hatima za maisha yao. Kiburi kimewafanya watu wasifike kwenye hatima za maisha yao. Kiburi. Watu ndoa zimevunjika. Kiburi. Watu hawaelewani ndani. Kiburi. Watu wameshindwa kumpokea Yesu. Kiburi. Kiburi ndio kinawafanya watu leo wasifike kwenye hatima za maisha yao. Unaweza ukaona kiburi unawafanyia watu dharau, unawafanyia watu majigambo. Unafikiri wewe ndio umeimaliza dunia, unafikiri hapo ndipo mwisho wako, lakini elewa ya kwamba hicho kiburi chako hakitaleta chakula ndani, hakitakulisha wewe, hakitakuvisha wewe, hakitakupigisha hatua kwenye maisha yako. Utabaki hapo hapo na kiburi chako, kwa sababu kuna wakati mtu atahitaji akusaidie wewe, lakini akija kugundua tu kwamba una kiburi, unadharau, kwisha. Kiburi. Kiburi kimewafanya watu wengi warudi nyuma. Maandiko yanasema ya kwamba kiburi cha mtu kitamshusha. Kumbe kuna watu wameshuka kwenye maisha yao kwa sababu ya kiburi. Kumbe wewe unayenisikiliza, angalia labda huko mbele ulikuwa na hatua nzuri ya maisha, ulikuwa upo kwenye level fulani, lakini kwa nini leo umeshuka? Kiburi. Kiburi ndicho kimekufanya wewe leo ushuke. Maandiko yanasema mwenye kiburi, kiburi kitamshusha. Kiburi cha mtu kitamshusha. Yaani hicho kiburi chako wewe kitakushusha. Na kweli leo watu wengi wameshushwa na kiburi. Mwenye unyenyekevu, maandiko yanasema, bali mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimiwa. Wewe mwenye unyenyekevu utaheshimiwa. Na ndio maana nikatolea mfano wa kabila letu, wanaheshimika kwa sababu ya unyenyekevu wao. Unyenyekevu ndio unawafanya wale ndio unatufanya sisi leo tufahamike kwa unyenyekevu wetu. Sio wao tu na makabila mengine yale ambayo yanajitahidi kwa kunyenyekea wanaheshimiwa. Hivyo hivyo na wewe ukiwa mnyenyekevu. Unajua kuna watu hawajasoma, hawana elimu kabisa, labda ameishia darasa la 7 au la 4, lakini leo tunavyozungumza hivi unakuta huyo mtu ni meneja wa kampuni fulani, au anaendesha biashara fulani, au ana kitu fulani ambacho anaangaliwa na watu wengine ambao wamesoma. Shida nini? Au nini kilichomfanya pale? Na sio kwamba labda ana fedha sana, alistahili labda kuwa manager kwa sababu ya hela alizonazo. Nidhamu pamoja na unyenyekevu. Watu wengi wamepandishwa vyeo leo kwa sababu ya unyenyekevu. Watu wengi wamepata baraka kwenye maisha yao kwa sababu ya unyenyekevu. Watu wengi wamepiga hatua kwenye maisha yao kwa sababu ya kujishusha, unyenyekevu. Kiburi hakijawahi kumpandisha mtu cheo, kiburi hakijawahi kumweka mtu kwenye level nzuri, kiburi hakijawahi kumpeleka mtu kwenye sehemu nzuri ya maisha. Kila kukicha mtu mwenye kiburi yuko pale pale. Sasa kama na wewe ni miongoni mwa watu ambao wameweza kushushwa na kiburi, basi utakapoisikiliza hii video, basi inuka tena. Acha kiburi, mwana wa Mungu. Kiburi chako hicho kitakushusha wewe mwenyewe, na hicho ndicho kimekufanya wewe usifike kwenye hatima ya maisha yako. Kiburi kimekufanya wewe leo usifike pale ambapo ulikuwa na makusudi napo. Kiburi kimekufanya wewe leo usipige hatua kwenye maisha yako. Kwani leo watu wanaonywa. Nichukulie mfano, waimbaji wa injili wanaonywa, wahubiri wanaonywa, lakini hawataki kusikiliza maonyo. Shida nini? Kiburi. Anatuonya kama nani? Anatuonya. Kuna mtu mmoja anaitwa jui nani nani, sijui Lwanga, sijui kitu gani huyo. Ametoa kilipu juzi. Anasema walokole tunawapangia waimbaji maisha ya kuishi. Akatoa mifano mingi sana. Oh, mtuchagulie mziki wa nini? Mtuchagulie mziki wa gospel. Kwani nikichukua mziki wa gospel nikatoa maneno ya injili nikaweka maneno ya kimapenzi mtaita gospel? Alafu yule anayelopoka huyo ni mwimbaji. Oh, walokole mnatuchagulia sijui maisha ya kuishi. Leo hakuna mlokole ambaye anamiliki gari, hakuna mwimbaji ambaye anamiliki gari la gharama. Wewe, hawa ndo watu wenye viburi, hawataki kuonywa. Eti mziki wowote, kikubwa ni mziki, kikubwa ni maneno ya Mungu. Aya, si maneno ya Mungu. Gonga singeli, njoo nayo tuabudu kanisani. Weka tu mziki la singeli, tuweke maneno ya Mungu, tuje tuabudu kanisani. Roho gani atakayeshuka hapo wa singeli? Alafu wewe sijui unaitwa jui yani Joel Lwaga sijui kitu gani wewe. Unalopoka unasema ya kwamba sijui gospel hawana maisha mazuri. Wewe, hicho ni kiburi. Na hicho kiburi cha shetani. Mlokole kwanza ndio ndio kupangiwe maisha ya kuishi, kwa sababu tunatamani tusikilize ujumbe, tumtazame na mtu anaishi maisha gani. Ndio maana mimi siwezi kusikiliza nyimbo tu za watu ovyo ovyo. Sasa kama huyu nikasikiliza nyimbo zake napata kitu gani sasa? Mwenyewe amejawa na kiburi, mionekano ya kimitindo ya kidunia ovyo kabisa. Alafu nakuja unatuambia sijui tunawapangia sisi walokole, tumekuwa mahakimu wa kuhukumu. Pole sana. Sema ndio hivyo, hujasoma vizuri Biblia, ila ukisoma vizuri Biblia utapata maana Sahihi, alafu utajifunza zaidi. Kwa hiyo mwana wa Mungu, nipo hapa kwa ajili ya kukueleza kiburi, kwamba punguza kiburi ulicho nacho, na wewe una kiburi, kwa sababu usingekuwa na kiburi usingelopoka maneno hayo ya walokole, sijui amekufanyeje fanyeje, lakini kwa sababu ndani yako una kiburi, sababu ndani yako una roho ya kishetani, na ndio maana unalopoka ujinga kama huo. Lakini namuomba Mungu akusaidie utoke kwenye usingizi huo ulio nao. Kwa hiyo mwana wa Mungu, kiburi ndicho kimekufanya wewe leo ukashuka kimaisha, kimaendeleo au kihuduma. Watu wengi sana wameshuka kihuduma kwa sababu ya viburi. Wanapoonywa na wachungaji wanakataa, wanapoonywa na wazee wa kanisa wanakataa, wanapoonywa na viongozi wao wanajawa na kiburi, wanasema kwamba wewe hujanipa huduma. Wengine wanasema mimi ni mwimbaji, aliyeniita ni Mungu, hujaniita wewe mchungaji. Yule amewekwa pale kwa ajili ya kukulea wewe. Sasa usipokuwa na nidhamu ya kumheshimu, basi mbeba maono akizungumza kitu kingine tofauti, basi huduma yako haitafika mbali. Sasa wapo watu wengi wameshuka kihuduma kwa sababu ya kuwadharau wabeba maono, ya kuwadharau wachungaji wao, ya kuwadharau wazee wao, viongozi wao, wamewadharau, na ndio maana wameshuka kihuduma, hawasikiki, hawapo. Ndio hata hiki chenyewe kinachozungumza hiki na chenyewe nahisi kina kiburi, yani na ndio maana yani kipo pale pale tu ovyo tu. Kwa leo tutaishia hapa. Mungu akitujalia tutakuja tuangalie sehemu tena ya 5. Kama una kiburi, punguza kiburi, hakitakufikisha mahali popote. Langu jina Benjamin Mahega. Tunaangaza pasipo angazika, penye giza tutakuwa nuru. Mungu akubariki sana. Tukutane tena kwa awamu nyingine. Amen.